Karibu katika ushuhuda wa vyumba 351 kuzimu. Na hii ni sehemu ya 8. Katika sehemu hii ya 8 tutazungumzia kuhusu makanisa ya uongo na mwimbaji wa nyimbo za injili za kishetani kuzimu. Ni ushuhuda wa kweli wa kwake mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, ambaye alipelekwa na Bwana Yesu kuzimu na kushuhudia vyumba 351 na baadaye kupelekwa mbinguni kwa siku 40. Ninayekualika katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Mpendwa, nilizaliwa katika familia ya Kikristo. Baba na mama yangu walikuwa Wakristo. Walitufundisha juu ya Mungu tukiwa bado wadogo sana. Lakini suala langu ni kwamba sikuwahi kuthamini umuhimu wa Mungu tangu utotoni. Sikuwahi kupendezwa na Mungu au dini. Na kwa kuwa vijana katika eneo langu walikuwa kwenye muziki na mitindo, hii ikawa njia yangu ya maisha. Baada ya muda, shetani alinivuta kwa ulimwengu. Niliishia kwenye muziki wa kidunia. Kwa kuwa sikuwahi kupendezwa na Yesu Kristo tangu utoto wangu, nilijiita jina la utani, mwana wa shetani. Nakumbuka wakati huo nilifikiria sana kujiunga na uchawi katika miaka ya baadaye ya maisha yangu. Wakati huo watu walikuwa wakiniita mwana wa shetani, ambalo lilikuwa jina langu katika muziki wa kidunia. Kisha nikakutana na rafiki ambaye alikuwa DJ. Alipokuwa na mafanikio katika muziki wa kidunia, tulijiunga naye kwenye baa ya mahali pale kwa ajili ya sherehe. Siku hiyo wakati nilijiunga naye pamoja na marafiki tuliokuwa nao, tulikuwa kwenye baa tukisikiliza muziki wa mtu mashuhuri wa Kongo, Frank Luambo. Napenda nyimbo zake sana, kiasi kwamba nilikuwa nikimlipa yule mtu wa baa kurudia wimbo. Siku hiyo tulikunywa na kulewa. Marafiki zangu wengi waliendelea kunywa wakati mimi nilikuwa nikisinzia. Ghafla nilimwona mtu katika anga akishuka kutoka juu kuja kwangu kwa kasi kubwa. Kwa kweli alikuwa akiangaza nuru kubwa. Mtu huyo aliyesimama katika anga alikuwa akiniangalia. Mara akaniita kwa jina langu na kusema, Aston, haya siyo maisha yako, kwa kuwa wewe ni Mkristo. Nilidhani ilikuwa ni usingizi tu na pengine ilikuwa ni ndoto. Nilifungua macho yangu na nikatingisha kichwa. Wakati naangalia tena, nilimwona yule mtu amesimama hewani. Aliniita jina langu tena kwa mara ya pili na kusema, Aston, haya siyo maisha yako, wewe ni Mkristo. Nikamwambia, siwezi kuwa Mkristo na sitamtumikia Yesu. Rafiki yangu katika baa alinisikia nikiongea na mtu huyu ambaye hawangeweza kumwona. Walidhani nilikuwa nimelewa. Mtu huyu anayeangaza alikuwa akisisitiza kuwa mimi ni Mkristo, lakini nilikuwa nikikana kabisa. Nikasema sitamtumikia Yesu. Mwishowe alipaza sauti yake ambayo ilikuwa na nguvu kwelikweli. Haraka niliamua kuondoka kwenye baa hiyo. Kwa kweli alikuwa ni mama yangu ambaye alikuwa muumini na alikuwa akiomba, akiipigania vita roho yangu na akipanda mbegu nyingi ili nigeuke na kuja kwa Mungu. Ndio sababu Bwana mwenyewe alikuja kwangu kwenye baa. Kwa kweli mama yangu aliambiwa katika unabii kwamba nitamtumikia Bwana. Katika unabii huu Bwana alimtahadharisha mama yangu na kusema, ikiwa mtoto wako atatumia uchawi atakuwa mwenda wazimu, kwa sababu ni mteule.
Mara nyingi tulipokuwa tukifanya mazoezi, mama yangu alikuja mahali hapo na kupiga magoti na kuniambia, Aston, utamtumikia Bwana, haya siyo maisha yako. Nakumbuka kila wakati tulipokuwa tunakwenda studio kurekodi muziki wa kidunia, mara tu tulipoingia studio, nilikuwa nikipoteza sauti yangu na sikuweza kuimba. Mama yangu alikuwa akiniambia, hutaimba muziki wa kidunia na sauti yako haitasikika kamwe katika muziki wa kiulimwengu. Hii ilitokea kila wakati tulipokuwa tunakwenda kurekodi muziki kwenye studio. Nilikuwa nikipoteza sauti yangu. Mama yangu alinipigania sana vita vya kiroho. Alililia roho yangu na akanipigania kwa maombi. Siku hiyo baada ya kutoka kwenye baa, nilirudi nyumbani na nikaanza kumwambia Mungu, tazama, mimi ni mwanamuziki. Hakuna namna nitaweza kuacha muziki wa kidunia. Na pia nipo katika ubunifu wa mitindo. Nitaenda kanisani kama unavyoniambia, lakini sitaacha muziki wa kidunia na mitindo. Nilijaribu kusema ukweli kwa kuwa haya ilikuwa ni maombi mazito. Mama yangu alisema, chochote popote unapoomba ni sawa tu kwa Bwana. Mama yangu alikuwa akisema, Aston, hautawahi kumwimbia shetani. Hakuna mtu atakayesikia sauti yako katika muziki wa kidunia. Baada ya kuonekana kwa Bwana katika baa ile, nikawa mwamini na nikajiunga na kanisa ambalo nilibatizwa. Nikapokea misingi, mafundisho na msimamo wa imani mpaka niliposimikwa rasmi kama nabii. Mchungaji wangu aliendelea kusisitiza kwamba nianze huduma yangu mwenyewe kulingana na maono ambayo Bwana alimpa, lakini nilikuwa nikisita kwa sababu nilikuwa mchanga sana. Mwishowe niliondoka katika lile kanisa. Nilikuwa nikizingatia machaguzi yangu. Hapo ndipo nilipougua. Wakati wa ugonjwa huu nilianza kutokewa na kuwa na udhihirisho wa malaika. Malaika walikuwa wakinitembelea mara kwa mara wakati nilipokuwa nimelala kwa ugonjwa, na nilivumilia kwa miaka miwili. Watu walianza kuniita nabii anayeteseka kwa sababu ya hali yangu ya kiafya. Nilikuwa mgonjwa, nimelala na sijiwezi kitandani. Siku moja Bwana Yesu Kristo alitokea katika chumba changu nilichokuwa nimelala. Siku hiyo Bwana alipokuja, alikuwa amevaa vazi jeupe na alikuwa amevaa viatu vya dhahabu. Aliketi kitandani kwangu kando yangu. Niliona kwamba alikuwa ameshika kitabu kiitwacho Ujuzi wa Mungu na alikuwa amevaa taji lililoandikwa Mfalme wa Wafalme. Kulikuwa na nyota nyingi juu ya taji hilo. Kulikuwa pia na taji la miba kichwani mwake ambalo lilisababisha kichwa chake kichuruzike damu. Alivaa mkanda shingoni ambao ulikuwa umeandikwa Yesu Kristo. Bwana Yesu alikuwa akiangaza nuru kubwa kama mtambo wa kuonesha sinema, unaweza kusema projekta. Alipokuwa akizungumza nami, nilikuwa naona tu nuru kubwa, na ndani ya ile nuru kulikuwa na mtu aliyekuwa akiangaza kama nyota ya mbinguni. Alikuwa mfano halisi wa nuru. Bwana Yesu alionekana kama vile kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 16 kinachosema, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba amesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kichwa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Bwana aliniambia, wakati umefika, lazima uinuke kwa kuwa una kazi ya kufanya. Bwana aliponitokea, aliweka kitabu kidogo kwenye moyo wangu na akasema, wakati umefika, kwa sababu jaribio lako na mafunzo yako yamekamilika, na wakati wa kufanya kazi umefika. Siku hiyo wakati niliposimama kwa mara ya kwanza Baada ya miaka miwili, watu walilia kwa sababu hawakuamini kwamba siku moja nitasimama. Baada ya maono haya, nilikuwa nikijiuliza nitaanza vipi kanisani. Haraka sana nilielezwa na Roho Mtakatifu kuanza mfululizo wa maombi. Nilipoanza maombi haya, nilijumuika na watu wengi. Kati ya hao ni mwanamke ambaye aliamua kunipatia ukumbi ambapo kanisa lipo hapo hadi leo tangu 2012. Wapendwa, tangu kuonekana kwa Bwana kwa mara ya kwanza pale kwenye baa, nilikuwa na furaha moyoni mwangu kumwomba. Nilikuwa nikifanya maombi mwaka 2013 kwenye chumba ambacho mama huyo alitupatia kwa ajili ya maombi. Ni katika wakati ule ambapo ghafla chumba kilijazwa na mwanga mkali. Nilipofungua macho kuona mwangaza na nikasikia sauti ikisema, Aston, mimi ni Yesu Kristo, lazima nikupeleke katika safari. Safari yetu ya kwanza itakuwa kwenda katika kuzimu, ili uweze kuambia watu wanaofurahia raha ya ulimwengu huu na watu wanaopigania mali za ulimwengu huu ambazo zitaharibika kwamba kuzimu ni kweli ipo. Wale ambao watakataa kufuata njia yangu wataishia mahali hapa pa mateso. Ndipo sauti hii ikaacha kuongea. Nilidhani nilikuwa naota na nikaamua kusimama na kusafisha uso wangu. Walakini niliposimama, niliona mwili wangu umelala chini na roho yangu ilikuwa imesimama. Nilidhani yalikuwa maono. Baadaye nilipojaribu kugusa mwili wangu, niligundua kuwa mkono wangu ulikuwa ukipitiliza katika vitu. Nilijaribu kugusa feni ambayo ilikuwa ndani ya chumba hiki. Nikagundua kuwa sikuweza kugusa vitu vinavyoshikika. Niliogopa na nikasema, haya siyo maono, lakini kuna kitu hakiko sawa hapa. Haraka nilianza kuwaamsha wapendwa ambao walikuwa wakifanya maombi pamoja nami. Nikasema, amkeni ndugu zangu, kuna kitu kinanipata. Hata hivyo niliona kwamba hawakunisikia. Nilitaka kuwagusa ili kuwaamsha. Nikagundua kuwa nisingeweza kuwagusa, kwani mkono wangu ulikuwa ukipitiliza kwao. Hofu ikanipata, nikatoka chumbani. Nilipomwona mwenye nyumba yule aliyetupatia chumba hiki cha maombi, nilijaribu kuzungumza naye, lakini na yeye hakuweza kunisikia. Nilienda kwenye lango la nyumba ili kufungua na kuzungumza na watu walio nje. Mara tu nilipojaribu kushika lango lile, nikaona kwamba nilipitiliza kwenye lango. Wakati nilipotoka nje ya uwanja, nilikwenda kwa majirani ili kuambia kile kilichonipata, lakini hawakuweza kunisikia. Nilikuwa katika hali ya hofu. Sasa lengo langu lilikuwa ni kurudi nyumbani na kuambia kile kilichokuwa kinanipata. Ilikuwa katika wakati ule ambapo nilikuwa nikitembea barabarani, ndipo nilipoona watu ambao walikuwa katika hali sawa na mimi. Hapo ndipo nilipogundua kuwa sikuwa tena katika ulimwengu wa watu walio hai. Niliwaona watu hawa wakikatiza katika nyumba, miti na vitu vinavyoweza kugusika. Nilidhani nilikuwa mtu wa mwili na nilikuwa nikitembea kufuata mwelekeo wa barabara, lakini hawa watu walikuwa wakichaniza nyumba, vitu vigumu na nyenzo mbalimbali. Ni katika wakati ule ambapo watu hawa walikuwa wakilalamika kwamba miili yao ilizikwa. Nilikuwa na hofu. Nilipofika karibu na jiji, nilimwona mwimbaji maarufu wa Injili. Alikuwa amevaa kaptula. Alikuwa analia na kusema, kwa nini watu hawa waliuzika mwili wangu? Sasa nimekuwa roho ya kutangatanga, sina mahali pa kwenda. Nilishangaa kumwona mwimbaji huyu na nikaanza kumuita ili nizungumze naye juu ya kile nilichokuwa nimekigundua, lakini alikuwa akikimbia kwa kasi kubwa. Kama ulifuatilia sehemu ya kwanza, utakuwa unafahamu kitu gani kiliendelea. Nilikuwa nikisonga mjini, ndipo nilipoona kanisa la kwanza. Nilisema moyoni mwangu, Lazima niingie katika kanisa hili ili niweze kuombewa. Nilipoingia katika kanisa hili, niliona watu wengi wameketi chini. Walikuwa na minyororo mikononi mwao. Walikuwa vikundi vingi vilivyoketi kwenye duara kuzunguka bendera za nchi mbalimbali. Niliona kuwa watu hawa walikuwa wakilindwa na askari ambao walikuwa na urefu wa futi 4. Askari hawa walikuwa wameshika mikuki na walikuwa wenye damu baridi. Walikuwa wakizitunza roho hizi. Nilijaribu kuzungumza na roho hizi ambazo zilikuwa kwenye kifungo. Niliona kwamba walikuwa wakilia. Kwa haraka nilisikia sauti ya Bwana ikisema, siyo makanisa yote ni mazuri. Siyo makanisa yote ni makanisa ya Mungu. Kuna watu wamefungwa kwa minyororo kwa sababu ya makanisa wanayoabudia. Nafsi za watu wengi zinakamatwa kwa sababu ya makanisa wanayohudhuria. Ndiyo maana watu wengi hawaoni mkono wa Mungu kwa sababu wamefungwa wanapokwenda kuomba. Watasumbuka daima na watalia. Ukikaa katika kanisa hili utakamatwa kama roho hizi unazoziona katika vifungo. Kisha Bwana alinipeleka kuzimu. Mahali hapo palikuwa na giza kwelikweli na mchanga ulikuwa mwekundu. Lilikuwa ni eneo kubwa. Sikupaelewa kabisa mahali pale, kwa sababu eneo kama hilo halipo duniani. Nafsi zilizoanguka mahali hapa zilikuwa zikisema, hii ni dunia gani? Hapa sio duniani. Mbona duniani hakuna eneo kama hili? Yesu alisema, mchanga huu ni mwekundu mahali hapa kwa sababu ya moto unaowaka chini. Kisha nikaona umati mkubwa katika foleni ndefu. Nikaona hawa watu wamenyamaza. Watu hawa walikufa katika pande nne za dunia. Walikuwa ni watu wa jamii zote za dunia, na walitakiwa kutazama na kupitia maisha yao na matendo yao ili wapelekwe kwenye vyumba mbalimbali vya kuzimu. Niliona watu ambao walikuwa na nyuso za mbwa na miili ya wanadamu. Walikuwa ni mapepo ambao walikuwa wakilinda foleni hizi. Nilikuwa nikitazama foleni hii wakati ambapo nilimwona mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alikuwa akizunguka ulimwenguni. Alikuwa kwenye foleni ambapo watu walikuwa wakitazama na kupitia maisha yao. Zamu yake ilipofika, alisimama mbele ya kiti cha enzi cha malaika wa kifo Michael. Nilimwona ndugu huyu Charles akilalamika na kusema, hapana, sipaswi kuwa hapa. Alisema, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimemtumikia Bwana miaka yote, sipaswi kuwa hapa. Ndugu Charles alikuwa akilalama kweli kweli. Niliona kwamba watoto wa Mungu ambao walikuwa kwenye foleni hii mbele ya malaika wa kifo Michael waliishi kulalamika kwamba hawakupaswa kuwa mahali hapo. Walikuwa wakijisifu na kusema, sisi ni watoto wazuri, hatupaswi kuwa hapa kamwe. Waumini hawa hawakuweza kukubali kwamba waliangukia motoni. Walitumia miaka mingi ya maisha yao kwenda kanisani na kumtumikia Bwana. Lakini hata hivyo, niliona kuwa pepo wanaoruka ambao walikuwa wakitembea mahali hapa walikuwa wakiwadhihaki na kuwacheka. Nilimwona mwimbaji wetu kaka Charles akimwambia malaika wa kifo Michael, sitakubali hili. Nimemtumikia Bwana na nilimwimbia kwa miaka mingi, haiwezekani. Siwezi kuwa mahali hapa, lazima niondoke hapa. Yule pepo alikuwa akimcheka, akamjibu na kumwambia, kama ungemtumikia Mungu kweli, usingeanguka mahali hapa. Watu ambao wanaanguka hapa ni watu ambao wameshindwa kumtii Mungu. Walifuata mfano wa Bwana wetu kwa kukataa njia ya Mungu na muumba wao. Hawa ndio watu wanaokuja hapa. Wakati kaka Charles alivyokuwa anapinga, maisha yake yalianza kuoneshwa kwenye skrini. Niliangalia mapitio ya maisha ya kaka Charles na nikaona siri na matendo maovu aliyokuwa akiyafanya ambayo yalimleta kuzimu. Siwezi kusema wazi dhambi ambayo ilimleta kuzimu, Lakini hata hivyo, ndugu mwandishi ananisisitiza kwamba ni lazima nizungumze juu ya matendo maovu ambayo yalimpeleka Bwana Charles kuzimu. Mpendwa, Biblia inasema usiabudu miungu mingine ila Bwana. Kaka Charles alikuwa mwimbaji anayeongoza wa Kikristo katika nchi yetu. Lakini hata hivyo, wakati nilipokuwa nikitazama sinema ya maisha yake, niliona kipande ambacho mwanzoni mwa taaluma yake, wakati alikuwa karibu kuanza kazi yake ya muziki, alikwenda kupata ushauri kwa fumbo. Wengine wanamuita fundi, wengine wanamuita mtaalamu. Ni yule yule anayefahamika kama mganga wa kienyeji. Lengo la kwenda kwa fumbo ni ili awe maarufu na kustawi katika tasnia. Ilikuwa inashtua kuona mwimbaji wa nyimbo za Injili akienda kwa mganga ili kupata umaarufu. Kaka Charles alifanikiwa katika kazi yake na watu walimpenda sana. Hakuna yeyote kati ya wainjilisti na watumishi wa Mungu aliyeweza kufikiria kwamba Kaka Charles alikuwa amepita kwa mtaalamu ili aweze kufanikiwa. Mpendwa, hii ni mbaya. Hapa tuna kesi ya mtumishi wa Mungu ambaye ameamua kwenda kwa mganga ili kupata mafanikio. Walakini Bwana yuko tayari zaidi kumpa mtumishi wake upako na kustawi na kumfanya afanikiwe. Kila kitu unachotafuta katika maisha haya, Bwana anaweza kukupa. Biblia inasema kuinuka kunatoka kwa Bwana. Tusome Zaburi sura ya 75 mstari wa 6 hadi wa 7. Inasema, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye. Hudhihiri huyu na kumwinua huyu. Kwa Kiswahili chepesi tunasema kwamba maana sio kutoka mashariki wala magharibi wala kusini huja kukuza na kuinua, lakini Mungu ndiye hakimu, anaweka chini mmoja na kuinua mwingine. Zaburi 75:6-7. Kilicho kibaya na hatari zaidi ni kwamba mafanikio yote ambayo ndugu Charles alikuwa nayo ulimwenguni yalitoka kwa adui. Watoto wa Mungu wana album zake, watoto wa Mungu bado wanasikiliza nyimbo zake, kwani alikuwa mkali sana. Lakini kwa kusikiliza nyimbo zake wanaalika mashetani. Kwa kuwa kaka Charles alikuwa maarufu, wadada wengi walimtafuta kwa ajili ya kupata msaada wake katika kazi zao. Kwa kweli nilitazama kwenye skrini kipande ambacho Bwana Charles alikuwa amelala na waimbaji wanawake walioolewa ambao walitafuta mafanikio katika kazi zao pia. Bwana Charles alitumia umaarufu wake kujifaidisha kutoka kwa kina dada hawa. Alikuwa akiishi kwa siri maisha ya uzinzi. Waimbaji wengi wa kike wa Kongo walilala na Bwana Charles walipokuwa wakitafuta kuinuka. Wakati maisha ya ndugu Charles yalipokuwa yakionyeshwa kwenye skrini, niliona kipande ambacho alifanya ngono na mmoja wa jamaa zake. Hii ilikuwa ni uasherati ambayo ni dhambi mbele za Bwana. Ikiwa unafanya ngono na mtu wa familia yako, unafanya uasherati. Lazima uelewe kwamba hautaepuka hukumu ya Mungu. Ndugu Charles aliangalia sinema ya maisha yake, jinsi alivyolala na ndugu zake na jinsi alivyokuwa akilala na wanawake walioolewa na jinsi alivyokwenda kwa waganga ili kufanikiwa katika kazi yake. Alipomaliza kutazama sinema ya maisha yake, alikuwa akitokwa na machozi. Hakuweza tena kulalama na kulalamika, kwa kuwa ushahidi wa mambo yote aliyoyafanya ulikuwa umerekodiwa na kila kitu kilionyeshwa kwenye skrini. Niliona kwamba ndugu Charles alikuwa bado anakataa. Alikuwa ametingwa na hakuweza kukubali kile kinachotokea. Matokeo yake, malaika wa kifo Nikel aliwaamuru pepo kufungua kitu ambacho kilionekana kama chombo, na nikaona mijusi mwitu weusi wakitoka kwa idadi kubwa. Mijusi hawa waliamriwa na malaika wa kifo wamng'ate. Niliona mijusi isiyokuwa na idadi Wakimkimbilia na wakaanza kumng'ata na kumla. Alikuwa analia na kutubu, lakini alikuwa amechelewa sana. Baadaye alitupwa ndani ya kuzimu. Alipotupwa kuzimu, Bwana akasema, wacha tumfuate ili tuweze kuona. Malango ya kuzimu yalipofunguliwa, niligundua kuwa hili lilikuwa ni lango la kale. Na tulipoingia kwenye lango hili la zamani, nikaona kwamba tunashuka. Kwa kweli kuzimu ina ngazi nyingi. Tulipokuwa tunashuka, nikaona kwamba tulikuwa tunatua katika volkano kubwa kubwa na lava ambapo roho za watu zilianguka. Bahari hii kubwa ya lava na volkano ilikuwa mapokezi ya kuzimu, ambapo roho zilitakiwa kutua na kupelekwa kwenye vyumba vyao. Okay, haya, namna hiyo msikilizaji. Tuishie hapo kwa sasa. Tutaendelea katika sehemu inayofuata. Hatujafika mwisho. Tukutane katika sehemu inayofuata, ambapo katika sehemu inayofuata tutazungumzia kuhusu jini mahaba. Utafahamu kuhusu jini mahaba wa kike pamoja na jini mahaba wa kiume, ama unaweza kusema mme au mke wa kiroho katika ndoto. Tukutane katika sehemu inayofuata. Kumbuka kwamba huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Ni ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu Astoni Adamu Mbaya kutoka nchini Kongo, ambaye alipelekwa na Bwana Yesu kuzimu na kushuhudia vyumba 351 vya kuzimu, na baadaye alipelekwa mbinguni kwa siku 40. Mimi muandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Usisahau pia kusubscribe kwenye hiyo channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata ushuhuda mpya pamoja na simulizi mpya tutakapoweka. Lakini pia Promover TV tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini pia kumbuka kwamba kama umesikiliza ushuhuda huu ama ushuhuda mwingine wowote kutoka Promover TV, tayari unalo deni, jukumu ama wajibu wa kusambaza ushuhuda huo kwa watu wengine. Tafadhali sambaza shuhuda zetu kwa watu wengine wengi ili nao waweze kubarikiwa kama wewe. Lakini kama umependa huduma yetu, kama umependa kazi yetu na unatamani tufanye vizuri zaidi, basi tunakukaribisha uweze kutuchangia. Tafadhali toa mchango wako, toa sadaka ili utuwezeshe. Kama uko tayari kuchangia, tafadhali tumia namba zifuatazo. Lakini pia unaweza ukatumia namba hizi kwa mawasiliano. Iwapo kama una ushuhuda ama chochote cha kutushirikisha, tumia namba hizi: 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Kiunganishi ni kujumulisha 255, yani country code ni +255 Tanzania. Asante kwa muda wako, asante kwa kufuatilia. Uwe na siku njema.